Bwana, hii ni balaa nzito ambayo of course inaenda kuanzisha vita kali zaidi kati ya hawa watu wawili ambao of course wamekuwa ni macelebrity wakubwa sana na wamekuwa na mafanikio makubwa sana kila siku, na tumeona mziki wao bwana unazidi kuwa kwa kasi na kwenda viral kwa kiasi kikubwa, kwa sababu idadi kubwa watu wamekuwa ikipenda huduma ambayo wamekuwa wakitoa ya muziki, lakini pia kuweza kuwaburudisha watu, kuweza kutengeneza vibe ya kitofauti kila siku, ambayo hii ndio ambayo wamekuwa wakichukulia katika namna ambayo imekuwa ni serious kweli kweli, na kuweza kuhakikisha kwamba watu wengi bwana wanakuwa wanapenda mziki wao, na pindi ambapo wanaingia studio wanakuwa wanajua kabisa dhahiri shahiri kwamba hili chupa ambalo linaenda kutoka litakuwa ni chupa ambalo linakuwa ni hit kweli kweli mtaani, lakini pia linaenda kufanya vizuri zaidi katika level za kimataifa kwa namna moja nyingine, kwa sababu muziki uko na level, kuna level za hapa nyumbani na kuna level za kimataifa, na zote bwana zimekuwa zikihitaji huduma ya hali ya juu sana, na kadri ambavyo unavyozidi kukua ndivyo ambavyo unazidi kufanya una expand ile territory yako au mipaka yako kwa namna moja nyingine, kwa sababu huwezi kuanza kuwa artist ambaye unafanya vizuri Unyamwezini kuliko kuanza kufanya vizuri hapa nyumbani. So lazima uanze na nyumbani uweze kukubalika, then wakuverify, ndipo ambapo uweze kwenda international. That's why tunaona Diamond Platnumz kwa hivi sasa ni kama vile international ame be verified, kwa sababu tunaona shows nyingi anazipata na perform kwelikweli, anatoa mziki ambao ni grade A na idadi kubwa watu wamezidi kufall in love na mziki wake. Tunazidi kuona vibe ya hali ya juu kila siku, namna ambavyo amekuwa akiperform na namna ambavyo watu wengi wamekuwa kukubali creativity na ubunifu wake ambao amekuwa akiuweka katika muziki, na huu unazidi kumfanya pia endelee kupata pia ma international collab na artist ambao ni wakubwa zaidi, lakini pia kuweza kuona pia ma artist wakubwa wakiweza kusupport kazi zake za kimuziki. So hii inazidi kuonesha na kuongeza pia chachu kubwa sana katika muziki na kufanya game yake bwana kuzidi kuelevate kwa kasi sana kila siku. So vivyo hivyo hata kwa Zuchu ambaye pia ni artist kutokea hapa 255 ambaye of course amekuwa akipata strategy mbalimbali na skills mbalimbali kutoka kwa Diamond Platnumz, ambaye huyu bwana amekuwa akimdirect kwamba ni kitu gani ukiweza kufanya katika muziki kitaweza kusogeza katika level hali juu, na kitu gani ambacho usipokifanya basi kitaweza kuleta impact katika game yako ya muziki. So kuna vitu vingi ambavyo amekuwa akivipata kutoka kwa Diamond Platnumz, na hivi vimekuwa kikiongeza chachu kubwa sana katika muziki wake na kufanya game wa muziki kwa upande wa Zuchu kuendelea kukua kwa kasi na kuweza kufika katika level za hali ya juu sana. So hii inazidi kuonyesha namna gani ambavyo anakuwa kwa kasi na kuwa ni moja kati ya artist ambao anakuwa na impact kubwa sana katika engo ya muziki. So kuna hichi ambacho kimeweza kutokea na kimeweza kushangaza idadi kubwa watu, na wengi wameweza kustaajabu kweli kweli, kwa sababu wamebaki mdomo wazi, hawakutegemea kwamba huenda issue kama hii bwana ingepata nafasi kubwa sana kiasi hichi, na huenda ingeweza kuangaliwa na idadi kubwa ya watu kiasi hichi, kwa sababu ni issue ambayo inahusu familia hii ya masuperstar hawa. Nikimzungumzia Diamond Platnumz, mamake mzazi ambaye anaenda kwa jina la Sandra na wengi wakimjua kwa jina la Mama Dangote, lakini pia mafanikio yake makubwa ambayo yuko nayo katika muziki na vitu kama hivyo, na mpenzi wake ambaye si mwingine bali ni Zuchu. So kuna moja kati ya issue ambayo imetokea hapa katikati. Kumbuka kwamba Zuchu bwana tokea ingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz, kuna vitu vingi ambavyo amekuwa akividream kuweza kuvipata kutoka kwa Diamond Platnumz, lakini kuna hivi viwili ambavyo vimekuwa ni gumzo kwake na vimekuwa vikisumbua sana akili yake na kuweza kumfanya pia awe ni moja kati ya watu ambao wame be affected kweli kweli na kutaka kuweza kuingia katika mahusiano ya serious kabisa na Diamond Platnumz, kwa sababu ndoto zake ambazo yuko nazo ndizo ambazo zimekuwa zikimsababishia bwana aweze kuchukua maamuzi sometimes ambayo ni magumu kweli kweli. Ndoto ya kwanza bwana Zuchu anahitaji kuweza kupata mtoto au watoto na Diamond Platnumz, kitu ambacho of course kimekuwa kikiumiza sana kichwa yake, lakini pia nje ya hapo pia amekuwa akiangalia wazazi wenza hawa ambao wameweza kufanikiwa kupata watoto na Diamond Platnumz, ni kwa jinsi gani ambavyo wamekuwa wakienjoy kweli kweli na watoto wao kwa kiasi kikubwa sana, kitu ambacho of course kimekuwa kikimpa stress sana Zuchu na kuweza kumfanya afikirie sana kuhusiana na hili. Lakini pia ndoto ya pili bwana ni kuweza kuolewa kabisa na Diamond Platnumz, kuwa ndo mke wa kwanza kabisa wa Diamond Platnumz, kitu ambacho of course kimekuwa kikishangaza idadi kubwa ya watu na kuweza kuwafanya wengi bwana kuweza ku raise up question, kwa sababu wanaamini kwamba Diamond Platnumz ni mtu fulani hivi ambaye yeye ikifika swala la kuoa basi anakuwa nyuma kweli kweli, yani huwa Hatimizi kwa wakati hili swala, na huenda pia yuko na target zake binafsi za kuweza kutaka kuweza kuja kumuoa mtu aina gani na vitu kama hivyo, ambaye anahisi atakuwa na vigezo vile ambavyo yeye anakuwa anavitaka. So mambo ambayo yamekuwepo yanatokea katikati yao yamekuwa yakileta sintofahamu ambayo ndio ambayo imeleta gumzo kweli kweli na kuweza kusababisha mambo haya bwana kuweza kwenda viral kwa kiasi kikubwa na kuweza kuchukuliwa serious kwa kiasi kikubwa sana na idadi kubwa ya watu. Na imekuwa ni gumzo kweli kweli kwa sababu wengi hawakutarajia issue kama hii huenda ingeweza kutokea na kuweza kuwa na massive attention kiasi hichi, kwa sababu wengi wamekuwa wakiwachukulia hawa celebrity katika level ya hali ya juu sana sana sana. Kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hii ni issue ambayo imeenda viral sana na inazidi kuchukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii mpaka hivi sasa. So baada ya Zuchu bwana kuweza kufanya research zake au uchunguzi wake, amekuja na moja kati ya majibu ambayo ndio ambayo amezua mgogoro mkubwa sana na kuweza ku raise up attention ya hali ya juu sana, kwa sababu ameamini bwana hivi vikwazo ambavyo anakutana navyo kwa kiasi kikubwa sana kuhusiana na yeye kuweza kuhitajika kuweza kupata watoto na Diamond Platnumz, lakini nje ya watoto pia kuweza kuolewa kabisa na Diamond Platnumz, na imekuwa ni moja kati ya ndoto yake kubwa ambayo yuko nayo. Hii inatokana na mamake pia mzazi wa Diamond Platnumz ambaye anaitwa Sandra, ambapo watu wengi wakiwa wanamjua kwa jina la Mama Dangote, ambaye bwana interest yake kubwa imekuwa ikionekana ni kwa Tanasha Donna, kama anamkubali sana Tanasha Donna kuliko kuweza kumkubali Zuchu, na amekuwa akiamini kwamba Tanasha Donna ni mtu sahihi sana kwa Diamond Platnumz. So amekuwa akiweka vizingiti kwa kuweza kumshauri Diamond Platnumz kuto kuweza kumuoa Zuchu na kuweza kutafuta mwanamke ambaye ni sahihi zaidi. Kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info.